The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. And ladies and gentlemen,
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva. Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen, radio number
Ya jina ambalo nilipewa na wazazi wangu au kwa kule kwetu tunaita jina halisi ni Asmani Omari.
Asmani Omari.
Yeah.
Jina HARMORAPA lilitokea wapi?
Mimi nilikuwa nafanya muziki, au sio?
Mm.
Ya nafanya muziki wa aina wa hip hop. Kwa kule kwetu tunaita michano.
Mm. Mhm.
So kwa hiyo sasa baadaye ikawa amtangulia kutoka HARMONIZE. So alivyotoka HARMONIZE, kwa sababu ikawa watu wananifananisha na HARMONIZE.
Mm.
Unajua katika ile kunifananisha ikawa mtaani kila nakupita kule.
Mm.
Yaani kila nakopita, unajua nikipita hapa, nikipita hapa, watu wananiita HARMONIZE, HARMONIZE.
Ehe.
Pindi mimi bado sijatoka, au sio?
Mm.
Sasa kutokana na staili yangu ni ya kuchana, akasema kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnafanana, kwa nini na wewe usijiite HARMORAPA?
Eh.
Ni kwamba yeye HARMONIZE wewe HARMORAPA.
Aha. Aha. Ulitambaa kupitia kwa jina la HARMONIZE.
Yeah.
Haukuona kwamba utaitwa copycat, yani kwamba unaiga?
Hapana, na hata HARMONIZE hajatoka, mimi nilikuwa nafanya harakati zangu, nikawa na jina langu, unaona?
Mm. Ulikuwa unajitaje?
Mimi nilikuwa najiita Jembe la Kusini.
Jembe la Kusini.
Kwa sababu unajua kwa kule kwetu natokea kusini, yani kule Tanzania, kusini mwa Tanzania.
Ah. Aha. Kusini mwa Tanzania eneo gani hasa?
Ni Mtwara, Mtwara ambapo anatokea HARMONIZE.
Ah, na hamna undugu kabisa.
Hatuna hata undugu yani.
Kwa hivyo wewe pia ni Makonde.
Yeah.
Aha. So ukijiita Jembe la Kusini, hiyo ni kama miaka gani hiyo?
Hiyo kama kuanzia miaka 4 nyuma.
Aha. Kwa hivyo wewe na HARMONIZE nani alikuwa ameshatangulia?
Unaona? Kwenye game alitangulia HARMONIZE kutoka, afu mimi nikafuata.
Mhm. Aha. So ukaamua kujiita HARMORAPA. Na watu wengi sana wakakuzungumzia.
Sikuamua kujiita, ila watu ndio wakaamua kuniita, mafansi.
Mafansu wakaamua kukuita, lakini pia wewe ukalikubali jina.
Nikalipokea kwa sababu unajua lazima ukubali na kile ambacho watu wanakitaka. Ukienda kinyume unaweza ukafeli pia.
Sifa kubwa ambazo ulipewa Tanzania ambazo unaweza kuzirudia hapa nchini Kenya, wanakusifu kwa ya kwanza.
Labda uniambie wewe yani.
Ya kwanza watu wanasema kwamba unapenda sana kiki, kweli ama uongo?
Mimi sipendi kiki, sema kiki waga zinanifuata, unaona. Kwa hiyo kiki zinanifuata.
Eti?
So kwa hiyo watu ndo wanaona kama mimi napenda kiki au natafuta kiki.
Mm.
Ila kiki mimi waga tu zinanifuata.
Niambie kiki moja ambayo inaonekana wazi, yani unasema kwamba hii hapa ndio ilikufanya ukatusua yani.
Kiki moja hapo ambayo mimi naona iko wazi na ndio ilinifanya nikawa mkubwa zaidi, yani ambaye hata alikuwa nijui akaanza kunifuatilia, ile kiki ambayo nilikimbia bastola kwa Mheshimiwa Nape.
Mm. Mm.
Unaona?
Ehe. Ile tukio sasa ya kukimbia bastola ilikuwaje? Hebu tupe kidogo kama simulizi hivi. Ulikuwa ulifanya makusudi ile ili uweze kupata ile kiki au?
Hapana, mimi sikufanya makusudi. Kwa sababu gani? Ile issue kama nilivyosema kiki waga zinanifuata, ile issue ilikuwa imekuja. Unaona, mimi kwa tena kipindi kile nilikuwa natambulisha nyimbo yangu ya Kiboko Mabisho ambaye ni Fana Juma Nature kwa kule kwetu.
Eh.
Unaona? So kwa hiyo ikawa nipo katika media tour.
Mm. Mm.
Mimi nikawa naenda zangu katika nani radio moja kule kwetu Nitakisi. So kwa hiyo sasa ule muda ambaye naenda na Mheshimiwa Nape alikuwa na nini?
Mm.
Alikuwa na mkutano au meeting na waandishi wa habari wa kule, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinaendelea ndani ya serikali yetu, au sio?
Mm. Nakumbuka. Nakumbuka.
So kwa hiyo akaomba waandishi wa habari wakutane ili aongee machache ambayo anamsibu binafsi, au sio?
Mm.
So nikaona sasa, kwa sababu nikawa napita ile mitaa, nikaona sio kesi, ngoja nipitie nikaangalie kidogo afu niendelee na mambo yangu.
Mm. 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 Eh. Eh. Ulipopita pale sasa.
Ilipopita pale ndo vile ilivyokuwa yani. Kwa hiyo sikutengeneza wala tukutengeneza, kwa sababu huwezi kumtengeneza hata yule afisa usalama ati atoe bastola au yani ile movement huwezi kuitengeneza.
Lakini ulipanic.
Sikupaniki kwa sababu gani? Kitu cha kwanza kilicho kanishtua kwamba sikutegemea.
Kwenye post yako ya Instagram umeandika hapo, umeweka picha ukiwa na msichana mweupe mzuri wa hapa Kenya, ukaandika hapo ukisema kwamba kama HARMONIZE yuko na msichana wa kizungu basi pia wewe kama yeye yuko na Sara na wewe umepata wako Kenya. Tuelezee.
Niseme tu ishara kwa sababu gani?
Mm.
Kama nilivyosema hakuna ambacho kinashindikana, au sio? Yaani naweza nikasema kitu kimoja, sababu gani? Kwamba kama nilikuwa nafananishwa na HARMONIZE na nimetoka kupitia yani kwa hiyo, kwa sababu ya hiyo pia.
Mm.
Kwa hiyo hata kama kupata HARMONIZE kuwa na mzungu na mimi kuwa na mzungu ni kitu cha kawaida.
Mm. Kwa hivyo huyo demo ambao ulipost hapo ni ndio mchumba wako sasa?
Mimi nisi niseme tu, unajua.
Eh.
Nashukuru Kenya, nashukuru Kenya.
Ah, ngoja, ni mchumba ama ni kiki?
Mimi waga si fake kwanza.
Kwa hivyo ndio kabisa wako sasa.
Ishara panapo majaliwa.
Ushaanza pilika za kuweza kumtengenezea mazingira ya kuwa mchumba ama ndio una suggest sasa hivi hewani?
Kwa sababu unajua in short hatuna muda mrefu, yani tumejuana ni takriban siku kadhaa nyuma, au sio? So kwa hiyo
Ushawahi kumwambia neno I love you?
si mpaka nakuwa naye na maana tayari, yani unajua.
Na amekujibu nini?
Yani mpaka nakuwa nao, unaona ambacho umeona kinachoendelea. So kila kitu kiko fresh, yani baina yake mimi na yeye.
Haujanijibu. Ameshakujibu I love you too.
Au nikuoneshe chat nini ili uamini.
Yeah, nionyeshe.
Kajibu yani. Ndio.
So HARMORAPA unasema hiyo si kiki, ni kwamba huyo ndio mpenzi wako sasa.
Mimi siwezi kusema kama kiki kwa sababu gani? Mimi na imani kila kitu ujue mwanzo wa mtu kuoa na mtu fulani, kwa sababu labda watu washazoea hivyo. Lazima watu wafikirie hivyo sana, lakini the end of the day kwamba watu watajua nini ukweli. Asante.
Kulikuwa na tattoo ulikuwa umeweka imeandikwa Wema Sepetu kipindi fulani, ulikuwa kama mbona unamtaka Wema.
Ile tattoo ilikuwa ni tempo tu, hamna ipo.
Ipo. Ile nayo ilikuwa ni kiki ama mapenzi ya kweli kwa Wema Sepetu?
Ilikuwa mapenzi ya kweli, hamna kiki sasa.
Ulikuwa unampenda Wema Sepetu kabisa. Hiyo ndoto iliishia wapi?
Ya kabisa. Ndoto haijaishia. Haijaishia njiani, ndoto bado ipo.
Na si umesema umepata mpenzi mpya?
Hamna, sisi kwa dini yetu ya Kiislamu tunaruhusiwa kuoa wanawake mwisho wa 4.